Tunataka katiba ipunguze mamlaka ya rais. Sio kila jambo lazima amue mtu mmoja. Kuteua watu zaidi ya mia ngapi sijui, wateule zaidi sijui, madedi sijui, wakuu wa wilaya 600 sijui nani. Unawajuaje wote hao? Unawajuaje? Lazima tumpunguzie mamlaka rais ili Ikulu ibaki na kazi yake, majukumu yake, bunge libaki na majukumu yake, na mahakama ibaki na majukumu yake, na viwe huru katika kufanya kazi za nchi hii ili twende mbele. Na tena bunge ndio natakiwa liwe na nguvu zaidi, kwa sababu ni muhimili unaowakilisha wengi wananchi. Hatutaki tena rais kumwachia mamlaka ya kuteua ovyo, naweza nikasema, kwa sababu kumteua mtu ambaye humjui, ndio maana unakuta leo anaingia Chalamila, rafiki yangu, leo kaingia, jana karudi. Sasa hatujaambiwa kwamba alitolewa kwa sababu gani na amerudishwa kwa sababu gani. Hamna mtu ambaye ametuambia. Sasa hii haiko sawa sawa sana. Sina tatizo na Chalamila as a person, mwache naye akapate ugali wake, maana wenyewe anaita ugali. Lakini ninachosema ni utaratibu. Kwa nini mtu alitenguliwa juzi alafu leo anarudishwa? Hatujaambiwa alitenguliwa kwa sababu gani, hatujaambiwa anarudishwa kwa sababu gani. Ndio maana tunasema uteuzi wa hizi presidential appointments, hizi nafasi za uteuzi za rais ni lazima, kwa sababu zina maslahi kwa wananchi, ni lazima wananchi wahusishwe kwenye teuzi zile kupitia bunge. Rais, sawa, wewe unafanya kazi na hao watu, unataka kumteua William Mungai awe waziri wa viwanda na biashara, tuletee majina matatu, usituletee William tu. Yaani mimi Sugu rais afu namleta William na nyinyi mnasema pengine nimemleta kwa sababu ni mshikaji wangu. Ushikaji haukatai, lakini lazima apite kwenye mchujo wa wananchi kupitia bunge ili akajibu maswali ya msingi ya wananchi kabla hajapewa yale mamlaka. Wewe unataka kuwa waziri wa viwanda na biashara, tunafahamu wewe ni mfanyabiashara. Kwa nini kampuni yako fulani ilikufa? Sasa kama kampuni yako au biashara yako wewe mwenyewe moja ilikufa, tukukabidhi biashara nchi nzima, wewe utaua biashara katika nchi? Haya ndio masuala ambayo yanatakiwa watu kuhojiwa. Unamteua mtu kuwa IGP bila kumpitisha katika angalau hata kamati ya ulinzi na usalama ya bunge, kama sio bunge zima, akahojiwe kule. Wewe Wambura leo unatakiwa kuwa IGP. Mbona ulikuwa unawakimbiza sana kina Sugu? Uliwaambia kina Sugu asikae da akiwa wabunge, na ukuwa IGP ulikuwa ZCO. Leo hii ukiwa IGP wewe utasema kina Sugu waondoke tena hata Mbeya mjini waende Chunya wakalime nani, wakalime tumbaku. Sasa mimi nalima tumbaku wapi na wapi sasa hizi? Nishazoea vitu vingine, nishazoea kuimba. Unaangalia kama teuzi ambazo hazipiti kwa wananchi zinabaki kuwa na malalamiko. Pitisha kwa wananchi kule wakafanya kupitia bunge wakafanya vetting. Unaona kama juzi alivyoteuliwa DCI Kingai. Kila mtu alikuwa anacheka mahakamani pale na Kingai. Sina problem na Kingai, I don't know him as a person, lakini kila mtu anaamini kwamba Kingai alihusika kumbambikia jinai mwenyekiti Mbowe. Kila mtu anaamini. Sasa kabla hajatoka maelezo Kingai ajisafishe, unampa majukumu ya kusimamia hiyo jinai tena, tutapona? Lazima watu watakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ilitakiwa kama system inapita kwenye bunge, Kingai angeitwa, angeulizwa kwamba bwana, kuna hili na hili na hili, unasemaje? Angetoa majibu kama bwana, sio mimi, ila ilikuwa hivi na hivi. Au hata angetuambia tu jamani, nisameheni, ndio awamu iliyopita ndio ilikuwa hivyo, nilikuwa sina namna, lakini mimi ni polisi mtiifu, nitalitumikia jeshi la polisi. Bunge litamwambia bwana, kwa niaba ya samehe, okay, tumekusamehe, endelea kujenga nchi, lakini sio juu kwa juu. Wananchi wanabaki na maswali mengi sana, ndugu zangu. Peoples,